Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dkt. Tulia Ackson amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwaficha watoto wenye ulemavu ndani, badala yake wawapeleke shule ili kupata elimu ambayo ni haki kwa kila mmoja. Dkt. Tulia ameyasema hayo baada ya kutembelea na kukagua ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kike wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mwenge iliyoko jijini Mbeya. Hii ni Site TV, mimi ni Castos Busolo, tukutane site, tukutane kazini.
Kwenye shule yetu kuna darasa zuri kwa ajili ya wale watoto, kuna vipimo kwa ajili ya watoto, kuna miundombinu kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu. Kwa hiyo mzazi asikae na mtoto nyumbani. Kwa hapa Mbeya mjini tunayo shule yetu ya msingi hii ya Mwenge, lakini pia tunayo shule ya msingi Itiji, nayo inachukua watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo mzazi asikae na mtoto mwenye ulemavu nyumbani. Na hapa nimewataja wenye viti, na ninyi pia ni kazi yenu kuhakikisha kule kwenye mitaa hakuna mzazi ambaye anakaa na mtoto mwenye ulemavu nyumbani, wawalete shuleni. Na sisi huwa tunajitahidi kufanya kazi kwa karibu kabisa na shule hii. Tumeshakuja hapa mara kadhaa kuleta viti mwendo, kuleta vifaa vile vinavyoweza kuwasaidia watoto wenye ulemavu. Lakini ukikaa naye nyumbani, sisi hatutajua kwamba kuna mtoto mwenye ulemavu, ili huko pengine anahitaji kiti mwendo, mzazi umeshindwa kumbeba kwa umri aliyofika, mlete shuleni. Akishaletwa shuleni, wataleta mahitaji ya watoto wenye ulemavu, na sisi tutachukua hatua, na hivyo tutaweza kumsaidia mtoto wako. Kwa hiyo usimwache abaki nyumbani. Lakini ninyi nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu anawapenda watoto wote, ikiwa ni pamoja na watoto wenye ulemavu. Nimeeleza tu kwa kifupi mambo yaliyofanyika hapo mazuri, lakini pia ukimleta mtoto wako hii shule, wanao uwezo wa kujua huyu mtoto ana changamoto nyingine zipi za uoni, za kusikia, pengine kwa maana ya ukiziwi na changamoto zingine zote, wanao uwezo wa kuzitazama. Sasa vifaa vyote hivyo vimeletwa na serikali. Pigieni makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa leo tulikuja kutazama mradi huu na tumefurahi kwa kweli kwa hatua iliyofikia, lakini sasa tunatamani mradi wetu ukamilike ili watoto wetu wa kike wenye ulemavu waweze kupata usaidizi wa karibu kabisa kwa kukaa hapa shuleni.
Bweni hilo lenye thamani ya milioni 142,934,332 tu. Ujenzi wa bweni hilo ulianza rasmi tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023. Kwa sasa bweni hilo lipo katika hatua ya boma, linatakiwa kuanza kupauliwa na hatua zitakazofuata zitaendelea. Fedha za ujenzi wa bweni hilo zinalipwa moja kwa moja kupitia kwa watoa huduma za vifaa pamoja na mafundi kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Mpaka sasa tumetumia kiasi cha milioni 36,374,000 na tayari wazabuni wawili wamelipwa pamoja na fundi anayejenga bweni hilo amelipwa.
Bariki, Mungu akuzidishie. Tunaomba na miradi mingine iweze kuja. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, nina ombi moja rasmi. Hilo ni bweni la watoto wasichana wenye mahitaji maalum. Lakini kimsingi pia tuna watoto wavulana ambao pia wangependa kuwa na bweni la namna hiyo. Ninaomba na hilo Mheshimiwa Mbunge, kama utakuwa na nafasi ulichukue pia uweze kuondoka nalo.